Salim, mambo?
Fresh kama kaa.
Mbona kinyonge?
Siko sawa leo.
Hapo sasa una shida gani? Unaumwa au upo sawa vipi?
Yaani siko vizuri hata kidogo.
Oh, pole. Unajua nini? Ngoja nikwambie. Yaani mimi kweli naomba Mungu anisaidie tu nifaulu mitihani yangu hata kwenye masomo yangu, maana hali hapa nyumbani. So poa mwenzangu.
Mimi naomba Mungu hivyo hivyo yani. Naomba Mungu sana ni mitihani inayokuja tufaulu, mali tu niende mbali na kijiji hichi. Yaani kaishi mbele tu kwa maana maisha ya uswazi hapa kikweli nimeyachoka yani.
Napenda kuongea maneno yake ni kama mkojani.
Wewe tena ushaanza kunifananisha na mkojani. Kwa maana mimi nafanana na mkojani.
Ndiyo, kwani uongo?
Sawa bana, haina noma.
Basi bye. Dukani.
Sema mambo.
Claudi, mambo?
Safi vipi?
Safi mzima.
Fresh kabisa, uko poa?
Uko poa. Mbona muonekana tangu tumalize mitihani?
Sijui tena kawaida mitikasi nini?
Ah, niambie.
Samahani, naweza kupata dakika moja kuzungumza naye kama utojali?
Ah, haina shida, basi ngoja nichukue mzigo wangu hapa hivi. Nakuja. Nisaidie sabuni.
1000.
Mm.
Da, samahani nimekuchelewesha na kufanya usafi.
Mm.
Salma, na vitu vingi vya kuzungumza naye. Lakini kwa huu muda mchache nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Salma, tumesoma wote. Tumepitia vitu vingi shuleni. Nilitamani siku moja nielezee hisia zangu kwako wewe. Salma, kikweli nakupenda tokea shuleni. Nilishindwa kukuambia kwa sababu tulikuwa tuna masomo na ukizingatia maisha ya shuleni. Salma, natamani siku moja uwe mke wangu. Kujulie familia yangu. Natamani sana Salma. Sidhani kama itakuwa ni ngumu kwako wewe kunikubalia mimi ombi langu. Salma, nakupenda. Namaanisha siongope.
Claudi, na mambo mengi ya kufanya. Hapo hicho unachokihitaji hauwezi kukipata kwa sasa.
Mbona
Niye salama na mzima, sina cha usemi ada. Umenishika kwa mtima, pumzi si elimu, penzi si maji mcheni, aliye ada. Ningejua amua, usemi ada. Tumeipamba nyumba, watabasamu, macho fungu. Umenishtua.
Salima Rajabu.
Ehe.
Salim Muhammad.
Wewe.
Tumefaulu.
Ni nini hapo? Mbona kelele tu? Kuna ngoma?
Dada, nimefaulu mtihani mwenzio dada.
Kwa mimi inanihusu nini?
Dada, sasa nimefaulu mtihani.
Mimi sio shida zangu. Nimekumbuka kufanya usafi, sasa hizi watu njaa zinatuuma. Muda wote umeshikilia huo mfagio. Eh?
Dada jamani.
Hujasikia? Ah, na wewe mwezi hapo kwa nini hana kwao? Mbona yuko hapo mpaka sasa hivi? Wewe kibwengo, haya kwenu.
Bye.
Toka bwana, nenda kwenu. Ala.
Unajua nini? Yaani mtoto Kauli anazingua kweli. Yaani tangu tumemaliza shule si yaani amekuaje siku hizi?
Anazingua nini? Au ndo shemeji tena?
Ah, Hebu acha mambo yako. Shemeji vipi bwana? Unajua ngoja nikwambie kitu. Sisi kumaliza shule sio kama tumemaliza maisha, bado tuna safari ndefu sana. Ananiambia nataka niwe, ananipeleka wapi mimi yule? Ukiangalia bado anakaa kwao, yeye mwenyewe analelewa.
Ah, ulichokiongea ni kina mantiki sana, lakini mimi cha kuwashauri ni kitu kimoja. Yaani usigombane naye. Wewe cha kufanya tu ni mtafute maelezo halisi, uhalisia upoje. Na mimi nikionana naye nitaongea naye.
Yes. Ndio mwenyewe sina mpango kugombana naye. Si unajua tumetoka mbali. Mimi nitamuelekeza tu kiustaarabu kwamba hizo ni changamoto za ujana. Nitamwambia tu.
Basi poa, haina noma.
Basi fresh, mimi ngoja nikapike na si unajua muda bi mkubwa akija, bi mkubwa wangu mwenyewe unamjua ndimu yule.
Poa bwana, kwa mimi ni mazoezini.
Ah bwana, mazoezini umekuwa player siku hizi.
Cloud, mambo?
Poa vipi?
Safi mzima?
Mzima, uko poa?
Mimi niko poa.
Eh, niambie.
Jana nilipita sehemu hivi nikakuta umemsimamisha Salma, ukawa unamtongoza, nilikuwa nalivyokuwa nakutolea nje. Hivi nikuulize swali kwanza. Kwa unajitongozesha kwa mwanamke mmoja, eh? Sisi wengine situpo. Hem, kwanza tuangalie nacho, tuna rangi zetu tunalipa, eh? Kwani uhangaike na mmoja, si wengine tupo wengi?
Sikia nikwambie. Kwa kipi kwanza ulicho nacho? Kwa unacho upi? Mimi nikutaka wewe? Hivi umekosa wanaume wengine kote kule uje nitongoze mimi? Mimi nikutaka wewe?
Ha? Mwanaume gani usiojiongeza wewe? Hem, muangalie kwanza. Hakutake nani wewe? Muangalie. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania tu, nafikiri nilikuwa nakutaka. Ha? Hem, nipishage mimi. Nipishe.
Wanawake wengine bana.
Hello. Ah! Fami.
Nini?
Dai bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yaani tuko hapa salama salimini. Za huko ndugu yangu. Eh. Kesho kutwa unakuja? Ah! Wewe mwanangu, karibu karibu sana. Njoo mwanangu.
Wa nani mbona nikata vibe wewe?
Eh?
Nani huyo?
Fami mwanangu, Fami anapiga. Eh?
Wa Fami au?
Oa the boy huyu hapa.
Wa mwanetu vipi huko? Ah, mwanetu tulikumisi kishenzi, yani tulikumisi mwana, nina vibe nimesikia unakuja. Wa sema nini? Huku hatari ninapokuambia, yani balaa. Hajakupangilia? Eh, asikwambie kama wote.
Ah, sio usimalize maneno bwana. Bwana sikiza Fami mwanangu, kama kweli kesho kutwa unakuja wewe njoo mwanangu, mipango kama yote. Ah, usihofie bwana. Shua nao bwana, nakuja kukupokea hapo. Ah, poa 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 mwanangu, kama noma. Da, eh bwana. Oh, piga ngoma hizo.
Nyinyi wanangu wa nyinyi wa.
Hivi mama, una mpango gani na mdogo wangu? Maana mpaka sasa sielewi.
Nilipofikia kumsomesha panatosha, lazima aolewe.
Mama unasemaje? Mbona sijakuelewa?
Uelewi nini? Kaongea kilugha huyo. Wewe unasema umefaulu. Kiswahili hujakielewa, hujakielewa kitu gani? Alafu unasema umefaulu.
Husna, Husna,
Umefaulu nini wewe? Umefaulu au umesingiziwa?
Husna.
Nini?
Kwa nini unamwambia hivyo mdogo wangu wakati kasoma na kafikia malengo yake na inabidi?
Akusoma atakuwa yeye bwana.
Hapana, usiseme hivyo Husna. Kwa kuwa wewe uliishia njiani na mwenzako anaendelea na masomo na utaki kuendelea kusoma.
Wewe mwenyewe hapo una nini ulipo? Una mbele wala nyuma.
Umesikia Husna? Mimi ni msela Husna. Mimi nimefuga hizi rasta. Nimefanya uni wangu na kuwa msela mtaani, nimepitia mengi na dunia imenifunza. Na mpaka sasa naelewa maisha ni nini. Na ndio maana namkazania mdogo wangu aendelee na masomo.
Mimi nilioitisha hichi kikao sitaki malumbano. Nimesema hataolewa, nimemaliza.
Ovyo.
Usiwaze. Haya ni maisha, kuwa uyaone. So majumba na magari. Kaka yako mimi nimekuwa kwenye huu mtaa na maisha yamenifunza.
Lakini najaribu kukutetea ndo hivyo.
Yaani toka nije huku, yani najikuta na enjoy kichizi yani mazingira kama haya, yani kule mazingira ya kwetu hamna kabisa. Sio umeelewa? Yaani nini niwaambie kitu kimoja cha msingi. Ujue sawa tunafanya yote haya. Lakini vile vitu vyangu nadhani unavifahamu vizuri.
Muone huyo.
Unajua nini mwanangu? Yaani mwanangu kuna kitu kwako kime upande wetu, unajua eh? Yaani mwanangu ulivyoingia wewe hapa maskani, tumekuwa kama vile ndugu.
Au sio kabisa
familia eh? Sikia mwanangu, tumeenjoy, tumefurahi. Kwa hiyo amani yani.
Sema nini mwanangu? Walipofika hapa nyumbani hapa, hapa ni kama utawala hapa, respect, yani kuwa huru.
Toka nije niliamini kwamba mtakuwa mmeniandalia. Sio umeelewa? Kwa kabisa kibosi kitoto kinakuja mtakuwa mmeniandalia. Lakini nimeona mpaka leo ujue
Tulia bwana mdogo. Hayo mambo madogo tu kwangu. Yaani mwanangu msikia, yaani kimtaa mzima mimi ndio kontawa. Umeelewa? Yaani mimi ndio doni. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila aina ya rangi mimi nakuletea. Kila aina ya demu. Yaani chochote kutaka makalio makubwa, madogo, membamba, marefu.
Ila sasa Umeniona jinsi mimi nilivyo?
usiogope.
Usije ukaniletea twiga.
Ah, bwana wewe.
Unanichosha. Unaletea size.
Ngoja kwanza subiri wa mwanangu mpe ladha kwanza.
Huyo ninavyokuambia. Baba, kama mchawi ninavyokuambia huyo, ukimwagiza hivi, baba mle mle.
Aje nielewa baba, atakuja kunielewa tu mwanangu.
Ah, kitani nakwambie.
Washikilia kwanza, hebu mpe ladha, mpe ladha kwanza, tumtulize moyo.
Yeah.
Tumgongee biti au vipi?
Eh.
Yo, oh, hamna mwimbaji
hapa. Nikataa sio?
Hamna mwimbaji hapa
mwanangu. Wanangu sikiliza. Ngoja mimi nikafanye ile issue. Ili baadaye nini mpango mzima ufanye kweli au vipi?
Bali nifanye hivyo mwanangu, jioni mimi niishi nao basi mwanangu.
Namuona kabisa yuko sawa, au hujapenda ujio wetu nini?
Sio kwamba sijapenda ujio wenu, sema tu hamjanikuta kwenye mudi, yaani sina hamu kabisa, nimevurugwa.
Upo sawa kivipi? Umeachwa au ndo mambo yako yale ya Cloud? Maana wewe naye
Inawezekana, maana tu kavituambia vile hayupo sawa kabisa. Ehe. Shoga, nikupe mchongo.
Leta hiyo mchongo ndo naitaka sasa.
Nimemsikia Nesto akiwa anasema kwamba kuna katajiri hako kana vijihera kanatoka zake mjini kanatafuta mtu wa kuoa. Kama nyinyi mpo tayari nendeni.
Unasema ukweli Datu?
Sasa kwa nini aongope? Mimi mwenyewe alinifuata akaniambia sema ndio vile sijaenda kuonana naye huyo tajiri. Sema nimesikia fununu fununu huko mtaani huyo tajiri anaitwa Fami.
He? Fami?
Ndiyo namjua.
Namfahamu. Alituacha hapa angali bado tupo wadogo sana. Akaenda zake huko mjini kutafuta vijihela.
Msikieni. Nyie mjue, msimjue. Si tunachokichangamkia ni fursa. Hapa mjini fursa, acha tujiweke tuone itakavyokuwa.
Claudi.
Naam.
Hebu naomba unisikize kitu kimoja rafiki yangu. Mimi sitaje kugombana na wewe wala kukusana na wewe kwa sababu ya hizi changamoto za ujana. Mimi najua tu hizo ni changamoto. Alafu tukiangalia mimi nawe tumetoka mbali, tumesoma pamoja, tumekaa pamoja, tumekuwa pamoja, tumesaidiana shida mbalimbali. Yaani tukisema tugombane leo inakuwa sio kweli. Hivi unajua kwamba sisi kumaliza shule hiyo haimaanishi kwamba tushamaliza maisha. Sisi bado tuna safari ndefu. Bado kwa tupambane, tutengeneze hatima zetu. Mimi nikiangalia mazingira pale nyumbani kwetu sielewi kabisa. Natakiwa nijipambanie, nitengeneze hatima yangu mwenyewe. Wewe pia hivyo hivyo, unakaa kwenu, unalishwa, una kazi. Aya basi. Mimi nikasema leo sawa, nimekubali unioe. Utanipeleka wapi? Imetokea changamoto huko, utanisaidiaje? Hebu acha kwa majukumu ambayo huyawezi Cloud. Give up my dear, eh? Pambana, jitengenezee future yako ya baadaye. Hiyo mizigo mingine itakupeleka pabaya tu. Unasikia? Jaribu kunielewa rafiki yangu. Achana na mapenzi kwa sasa.
Poa. Mimi nimekuelewa. Najua nimekuwa msumbufu sana kwako. Mara nyingi nimekuwa nikikusumbua. Lakini asiyekubali kushindwa si mshindani.
Naomba tu nikiri kwako, nimekubali kushindwa. Nakupenda, unalijua hilo. Lakini nilikuwa na ombi moja kwako. Jinsi tulivyokuwa shuleni, urafiki wetu, naomba tu uendelee. Tuachane na hili swala, kama tumeamua lipite, basi sina jinsi.
Yaani kuhusu swala la urafiki hapo, mimi sidhani kama kuna sababu yoyote ya kutufanya mimi na yeye tuwe mbali. Urafiki utaendelea tu kama kawaida. Sababu sisi bado ni marafiki, tutaendelea kushirikiana. Kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, unakaribishwa kuniambia. Yaani tuwe tu huru. Usilie basi. Basi tuondoke.
Kama nilivyokuambia, mimi sina hata show mbovu. Yaani mimi ukiniagiza lazima nifanye kweli. Unaona chuma hiyo? Unaona mali hiyo? Umeona dem dem kweli. Kama nilivyokuambia. Pesa kwanza, mambo mengine. Sasa mtu mwenyewe ndio huyu au vipi? Sasa mwanangu, mzigo ndio hapo umeshafika, chuma hiyo hapo mwenyewe unaiangalia mwenyewe eh? Cheki ilivyonoga, ilivyo damshi. Mtoto wa maana. Jamani, yani ningekuwa mimi. Sasa mimi wacha niwaache kidogo.
Oh, baadaye.
Ah, mbona mimi nakwambia sina shaka na wewe. Kwa sasa
Hivi hiyo hadhi yako unaweza kuwa na mtu kama mimi?
Wewe kaka, unanichukuliaje kwanza mimi? Mtoto nimejaa pande zote. Mapana 60. Unanionaje? Ha? Niangalia kwa makini. Kwenda kawajaniona vizuri. Unanichukuliaje? Angalia.
Okay. Sikia. Jioni ya leo nilipenda uwe kiburudisho changu.
Ehe, afadhali nilivyokutana nawe kikaragosi. Hivyo una uzuri gani haswa wa kunizidi mimi mtoto na shepu yangu mjini? Eh? Una uzuri gani? Unajikuta mtu una bahati, una lolote. Naongea na wewe unisikie au?
Kwani shida nini yani? Mbona sikuelewi?
Kwa hiyo pia unajifanya unielewi. Haya, wewe kwa uzuri gani ulionao kumteka yule? Na kuuliza una uzuri gani uliokuwa nao mpaka ukamteka yule bwana? Asinione mimi akakuona wewe. Kitu gani?
Kwa hiyo ndio kinachokutesa.
Huyu mtoto ni mwanga nini?
We Salma, unafanya nini hapa? Hivyo mtoto kwa nini usikii lakini eh? Kazi kuzurura kama mbwa kichaa. Huna sehemu ya kwenda nyumbani. Unashindwa kwenda nyumbani kuosha vyombo vinakusubiri wewe, una kazi ya kwenda kuzurura tu. Eh? Muone kwanza sio alivyomshuka, utafikiri nazi ilokomaa. Una hata aibu, msichana mzima kutwa kutwa kuzurura. Kwa nini lakini uelewi wewe ukiambiwa jambo? Eh? Naomba uende nyumbani tena sasa hivi usinikere. Ovyo.
Unajua nini Salim? Yaani ndoto zangu zinakwenda kufifia kabisa yani.
Kwa nini?
Dada na mama hawataki mimi niendelee na masomo. Sio hata wanataka nifanye nini? Yaani wananichanganya.
Mbona huo ni mtihani sasa? Na vipi kuhusu kakako naye anasemaje?
Kama unavyojua kaka kila mara yuko upande wangu. Lakini pale nyumbani hata ongee nini, hawamsikilizi kwa chochote. Na kama unavyojua tangu baba afariki familia yetu, kila kitu kinaenda ovyo.
Unajua nini dadangu Salma? Mimi natumaini kwa Mungu ni wa kwetu sote. Na hajawahi kuchoka wala kulala. Ipo siku tu, maana kila mja na fungu lake. Kwa ipo siku Mungu atafungua tu milango ya riziki. Kwa hiyo usijali dadangu, Mungu atakujalia hivyo.
Basi sawa, mimi nashukuru tu rafiki yangu.
Unajua mwanangu Nestor, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Unajua toka tuzungumzie lile swala la wewe kunitafutia kuniletea binti, mimi sikuelewi. Maana unazunguka zunguka tu kama pesa zangu unachukua. Sasa mwanangu, mbona unataka tugombane gombane kwa mambo madogo madogo?
Ila sikiza bwana mkubwa, naomba nisikize vizuri. Mwanangu kiukweli unazungua, yani unaboa. Yaani kila demu ninayemtafuta na kukuletea wewe unamkataa. Ha, nimekuletea demu mwenye mshepu, bonge la shepu kama gari gani ile? Ile nini ile gari la mende, lakini umemkataa. Nimekuletea demu mwenye sura kama baniani, umemkataa. Sasa ndugu yangu wewe, mwanangu nimekuchoka.
Nisikilize nikwambie. Yaani wewe wanawake unaoniletea wewe, yaani ukiwaangalia unajua kabisa hao wameshindikana. Alafu ndio unavyojua maisha sasa hivi. Lakini sasa sikiza. Juzi kati nilikuwa nakatiza pale mitaa msikitini. Kuna binti nilipushiana naye. Lakini nilikuja kumfuatilia yule binti inaonekana ni mdogo wake, wanamuita huyu nani, dada mmoja bonge bonge, sio wanamuita. Ushe kumleta hapa wanamuita Usna, sijui Usna. Sio nampata huyo. Ni hapa msikitini nyuma yake.
Ah, okay. Mamake kama anauza miogo.
Na ulisahau wapi?
Hiyo mwanangu imeisha.
Tatizo wewe mwanangu.
Ah, shida ungeniambia tangu muda tungehangaika.
Sasa sio mzigo mkubwa. Wewe sikio umejitapa mimi kontawa, mimi kumbe hauna kontawa wote ni story. Sasa sikiliza.
Usiniambia habari kama hizo. Shida wewe pantaila nyingi afu hela yenyewe ya kimbangambanga. Sikiliza nikwambie mwanangu. Maada umenirahisishia na ile pale ni familia mimi naiweza, yaani ni wa kwangu. Hawasumbui. Hiyo kazi imeisha.
Wacha wewe.
Mimi ndo kontawa huu mji.
Kwa hiyo unaniambia leo jioni
Yaani imeisha hiyo.
Sikia.
Umeelewa?
Kwani umekula mwanangu? Mwanangu umenifundisha ujala.
Bado ni. Eh.
Toka chips mwanangu.
Hapo tunakubalia.
Inuka tutoke basi wewe. Nini wewe bwana?
Jamani, siku hizi viswa vyenu vinang'aa, mnanawili tu. Nini sasa mafanikio? Eh?
Sisi tupo tu, hatuna siri yoyote, sema ndio hivyo. Sasa hivi tunasikia habari zako, unasumbua sana huko mtaani watoto wa watu.
Mimi namsumbua nani?
Shami huyo. Maana hatusemi.
Shami shachoka kuhusu habari zake. Kila siku Shami Shami. Hebu tuongee mambo mengine jamani. Au mnasemaje?
Mambo mengine yaliyopo hapa ni kusubiria tu majibu ya mtihani, tupate matokeo tulivyofanya huko shule ndio tuvipokee.
Maana shamba tushalilima tayari. Tunasubiria ni mavuno tu, tuone nani alofaulu na nani alofeli.
Katika neno ambalo mmeliongea, ili nao neno. Au mnasemaje?
Safi kabisa.
Shoga yangu. Ulikuwa wapi mwenzangu jana?
Dada, hey, fanya kama unaona.
We.
Ha, hey, si nilipata sponsor. Ha, nisilicheke kitu gani?
Kama nakujua.
Ha, we, sicheki wala sichekeshi.
Wacha.
Nimelinyonga aswa. Hey, we.
Husna. Mama ya mama.
Bye.
Hey. Mama Mwanya.
Una shida gani? Niambie rafiki yangu.
Nakuona mwenyewe. Hebu nipo siri ya mafanikio yako.
Ndugu yangu, ndio hivyo hivyo tena, maisha yenyewe yako wapi?
Wache.
Tukikamata 200 200 tunaenda Karume nini baridi. Niambie.
Wewe huyo. Sasa mamako yupo?
Ah. Unaambia za bi mkubwa wa nini bwana? Bi mkubwa hayupo, kashaenda kwenye mitikasi yake huko. Hapa.
Aya.
Vipi babu? Oh, nipangilie basi mimi mwenyewe sina.
Mwanangu mimi nina dili. Sasa dili yenyewe mpaka nimwambie mamako. Kaenda wapi?
Najua basi mimi ndo sielewi mwanangu. Ah, mimi mwenyewe mjumbe babu nitafikisha, niambie.
Ah, baridi kwa sababu wote familia moja sio mbaya au vipi mwanangu?
Niambie mwanangu.
Sasa mwanangu kuna dili moja. Dili la pesa.
We.
Eh, hiyo dili kweli.
Ah!
Unaelewa mwanangu?
Mwanangu mimi ndio maana kukubaliki hapo.
Hapo tu au vipi?
Hapo tu mimi. Ai.
Sasa sikiliza mwanangu. Sasa kuna tajiri kaingia hapa mtaani kwetu.
We.
Huyo tajiri anataka mwanamke wa kumuoa.
Hapo hapo mwanangu we. Mimi mwenyewe sinanielewa. Mimi mwenyewe pigo zangu si zile zile mwanangu. Baridi tu nini namna gani vipi fanya mchongo.
Wewe.
Nestor, nami nipo.
Wapi wapi? Wewe naye nini unaongelea unaingilia ingilia maongezi ya watu? Hebu tulia babu.
Upo?
Nipo.
Ai.
Anachomokea wapi tajiri? Hapa toki.
Wache.
Nipo ndugu wangu.
Wewe na wewe upo.
Nipo.
Nge mwanangu.
Sasa shida wewe na wewe umechakaa.
Ah?
Wewe wa zamani.
Kutoka. Sitaki umbea.
Sasa kama umeexpire usiambiwe hapo wakina sisi hapa.
Tena utoe kama moja.
Hai.
Oh, mwanangu wewe unanizalisha.
Mimi nakwambia kwamba kweli umezuba wewe mtu wa zamani.
Kwenda. Kwa hiyo mwanangu unanizalisha.
Sikiliza bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Oh, tuongee hapa mambo ya kitu mzima. Sasa fanya hivi, sikiliza nikwambie.
Baridi sema nakusikiliza.
Huyo tajiri kapenda katika familia yenu.
Nani sasa babu? Au utakunicholeshea hapa unanibeba
Sikucholeshi yule mdogo wako yule.
We.
Salima, eh. Wewe nini wote si familia tu, kwani kuna ubaya gani?
Ah, mwanangu hapo ubaya.
Sasa je, sina kuonga hela zako naika hapa na kula zako bata.
Ah, mapema wewe si unanielewa.
Ah, sasa mwanangu fanya hiyo, bi mkubwa akija mpangilie, mimi na wewe hatupishani.
Yule achomoe hivi mkubwa mbona?
Achomoi mwanangu, au vipi?
Baridi basi.
Usina mama.
Wewe.
Wewe huyo.
Ai.
Unajua ni story. Mimi sikuelewi toka nikupe ile kazi ya kunifuatilia yule binti. Yaani sikuelewi kabisa. Shida ni
Unajua kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine ukija sio mpaka ulalamike. Hebu niulize kwanza. Unajua sinaona kazi ya kufanya ya kuchunga. Mimi mwanaharakati, mimi mwanaume unajua. Sio, umeelewa? Na kuhusu kazi yako bwana, mimi nishamaliza.
wacha.
Ilikuwa ni wewe kufika pale kufanya mambo yako uchukue vyako. Au the boy unasemaje mwanangu?
Huyu ukimpa kazi, sasa umepanda mahindi, unategemea kuvuna baba, ili jembe linakubalika huku. Kama mchawi vile ninavyokuambia.
Na ndio maana siku ya leo nimezunguka sana kukutafuta, nikasema huyu leo lazima nikumwambie. Umeelewa? Sasa kuhusu masuala ya pesa kwangu mimi, kuhusu masuala ya pesa, hilo wewe limeisha.
Labda mimi nikukumbushe kitu kimoja. Unajua ile familia kuna muda sielewi. Yaani kama ina laana fulani hivi, yaani kama yaani mwenye akili kidogo, yani kidogo naweza nikasema Mungu amejalia kuwa na akili ni wewe mwanamke ule mchagua.
Haswa. Sikoseagi kaka, mimi sijai kukosea hata mara moja.
Yaani umeona, yaani kama ndo yule binti yule, amemwaga kama pale ni shida ni hela tu yani. Wewe ukishapeleka pale hela zako kwa demu wako hivi.
Kuhusu masuala ya pesa kwangu mimi, kuhusu masuala ya pesa, hilo wewe limeisha. Alafu hata swala la kuchunga chunga kaka, unachungaje mimi?
Ah bwana.
Unachungaje mimi nipo?
Lakini kaka mimi wananipa 20,000 hapa unajua.
20,000 ni hela kaka. 20,000 ni hela kaka. Sikia, achana nao, tutarudishia hata mara mbili yao. Tuone kafanya kazi yangu.
Kaka
Sijui umeelewa? Alafu sasa ukitoka hapo utakuta hapo kwa mama nani? Pale utakuta chakula chako kishawekwa kila kitu.
Pale kati pale.
Sasa naomba niwapunge punge hawa wanakuja.
Fanya hivyo.
Fami! Nakuona tajiri mdogo mwenye pesa nyingi. Wacha eh. Sasa sawa, mimi ngoja nimalize malize nakuja.
Wewe usielewe.
Hamna shida.
Wewe vipi bwana?
Wasomi taarifa mnazo?
Hatuna taifa gani tena?
Taarifa nawaambia hivi, msomi mwenzenu Salma kesho kutwa shughuli anaolewa.
Wewe. Si mwanafunzi jamani wewe, na matokeo yametoka.
Kesho kutwa hapa vijola tushafunga. Mjiandae, mjiandae na sare ya vijola, mvae mpendeze, mje tulindimke pale. Si mnanielewa?
Makubwa. Kwa hiyo shule ndo basi tena hatuendelea.
Shule soma wewe.
Tunauliza tu, unajua kujibu vizuri.
Ukisoma wewe inatosha.
Wewe ndio unaitwa Salim, si ndio?
Ndio.
Wewe ndio kiherehere kwa yule binti, si ndio?
Hapana.
Mdogo wangu, nisikilize nikwambie. Nisikilize kwa umakini sana. Wewe yule umjui? Umekutana naye hapa hapa. Mimi unijui, sikujui mdogo wangu. Nisije nikakufanyia umafi ambao usiojua. Sijui umeelewa? Yaani wewe wa kumshawishi yule binti asome. Wewe unajua mwisho wake ni wapi yule? Au unazungumza zungumza tu?
Amna brother. Kitu ambacho najaribu kukwambia kwa yule ni mwanafunzi, alafu bado ana ndoto zake. Anahitaji kufikia malengo ambayo kayapanga katika kichwa chake. Sasa wewe unakuwa unavyomuinteract katika maisha yake, wewe unakuwa unamharibia
Malengo. Malengo. Unafahamu vizuri malengo ya yule binti? Unafahamu mwisho wa yule binti ni nini? Nisikilize nikwambie mdogo wangu. Nielewe kwa umakini sana. Malengo ya yule binti yalikuwa ni mimi. Sawa? Alafu kitu sichokijua, mama yake anikubali mimi. Wewe nikatae wewe nani? Wewe una mahusiano gani na yule binti mpaka unikatae?
Lakini kumbuka yule ni mwanafunzi.
Nisikilize mdogo wangu. Sitaki kuone upande, sitaki uone upande wa pili. Ndakuchafua sasa hivi. Hujui nilikotoka, hujui wapi ninakotaka kwenda. Nisikilize, usinitibue mdogo wangu. Usinitibue na wala usizungumzie masuala yoyote kuhusu binti. Sijui umeelewana?
Lakini brother, kumbuka yule ni mwanafunzi.
Mdogo wangu, afu sikiza, usinijibishe.
Mungu yake.
Mdogo wangu usinijibishe kama hivyo wewe. Mbona unataka tuongee hivi? Wewe unatafuta nini mimi? Unamshawishi binti, bado unanijibu puuzi. Unaniweza? Unaniweza? Nijibu, unaniweza?
Mimi jibu kukwambia tu kwamba yule ni mwanafunzi.
Afu wewe nisikilize. Mimi nakuua. Wewe hujui mimi nilikotoka. Sijui umenielewa?
Wewe poa tu blaza.
Oa, sikiliza mdogo wangu. Yaani nisikilize kwa wewe mimi nakupoteza ujue.
Poa tu.
Poa. Alafu wewe mimi nakwambia nakumaliza, nakupoteza kabisa wewe.
Sema sio vizuri.
Bwea wewe. Unajua mama, mimi sio mkaji sana hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kukuletea angalau kila cha matumizi hichi.
Asante sana mwanangu. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante. Sasa
Ulijuaje?
ni mambo ya kawaida sana kwetu sisi hapa, kawaida.
Asante, nashukuru. Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu.
Haya, lakini nilikuwa pia naombi kwamba kama ikiwezekana ungelizia leo Salma nimpate aje nyumbani ili kuna vitu fulani vacation nataka nimwambie aje navyo asubuhi.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Atakuja na mahela matumizi. Sawa. Basi mimi ngoja nikuache mama.
Haya, karibu.
Haya, shemeji kweli eh?
Kweli shemu, karibu hapa nyumbani. Haya.
Hivyo Salma yuko wapi?
Huyo tena. Huyo hapa nakwambia hata sijui kaenda wapi mwana. Ni anazurura. Katoka sijui kaenda wapi hata hajaniambia jua lote hili kali sijui hata kaenda wapi. Mimi sijui ila atarudi. Ata.
Tunakula kuku leo.
Mama jamani. Jamani mama hela yote jamani. Hela yote yako mama.
Yote yangu. Tunakula kuku.
Ah, lakini mama mimi siangia kidogo jamani.
Nitakupa sijali.
Haya mamangu. Ndio maana kupendaga. Haya jamani, maokoto.
Mwanangu, umetoka kupata raha dunia. Umeisikiaje? Unajisikiaje dunia mwanangu? La ngoma kucheza mwanangu. Dunia ndo kama hivi na sisi tulitokea huko huko mwanangu. La ngoma ni kucheza mwanangu. Mwanangu wewe.
Mama. Huyu hajaenda. Muone alivyo. Yaani kwanza mtoto wako ni mjeuri, ni mjeuri alivyo mjeuri hajaenda. Kwa sababu gani mama? Kama kweli ameenda, mwambie jana tunakumbuka shemeji alisemaje, boss tajiri yule Fami alisemaje kwamba akija atampa mzigo.
Ndio.
Ampe. Haya, mwambie atuonyeshe kama hela anazo.
Salma.
Muangalie macho yake alivyo.
Salma.
Hajaenda huyu.
Salma, naomba nione hizo hela kama ulitoka kweli kwa Fabi.
Mama, mimi sijaenda huko mpaka nataka niende.
Unaona? Mimi nakwambia mwanao mjeuri, hajaenda. Sura ilivyomshuka. Mimi nakwambia kila siku unamlea, mpige huyu, mpige akili mkae sawa. Kione kilivyo.
Salma mwanangu, tumechukua hela za watu jana na tumesema uende kwake. Kwa nini haujaenda kwake?
Anataka tu onekane sisi tena matapeli. Ndio anachokitaka mtoto wako huyo. Mimi nakwambia kitu mpige unamlelea.
Salma, unataka nikupige?
Hapana mama.
Ila
Huyu ujeuri umemzidi. Sasa subiri. Mimi ngoja niondoke zangu.
Ehe, bora alivyokutana na wewe. Kwanza mambo vipi?
Poa, kuna shida yoyote kwani? Maana sio kwa mapokezi hayo.
Hadi mwenyewe nashangaa.
Hivi unafahamu lolote kuhusu Salma?
Hapana. Maana sijaonana naye kwa muda sasa. Kuna shida yoyote?
Usiojua ni kwamba Salma.
Haya, wewe mpumbavu umetoka wapi saa hizi?
Dada, nimetoka kupatia mambo yangu ya shule. Si unajua nimefaulu. Nataka niende shule.
Yaani wewe ndio unaniuzi wewe, unanikosesha mimi hela. Ulikuwa wapi kaka watu kaja hapa eh? Anakusubiri wewe. Kaka ondoka, kaka watu kaondoka hapa bila kukuona. Kweli jamani, unatuzalilisha unajua.
Lakini dada, mimi sitaki, mama, mimi nataka nisome.
Kelele wewe bwana, usome kitu gani? Walisoma Nyerere na kafa. Utasoma wewe? Sasa sikiliza nikwambie. Hapa utake usitake, mkunguto lazima, si unanielewa? Yaani nafasi ningeipata mimi jamani. Tajiri kama yule mimi jamani, Mungu akupe nini we mtoto eh? Kaka watu ana miela yake huko. Unashindwa kuitumia ile hela, itumie basi. Eh? Itumie watu tupate hela. Maisha yenyewe yako hapa tu unachota maji yenyewe anakwambia maji 200. Kweli jamani? Utake usitake, mkunguto lazima. Fanya haraka.
Oh, Salma, unajua ni mwanamke mzuri sana. Na nimekaa nimezunguka kote kwa kutafuta mwanamke. Yaani sijaona kama. Oh, kwanza nishukuru leo kuja kwangu. Pili, sina mengi sana. Unajua kidogo niliomba kidogo tuweze we fanya vile vitu vyetu vile.
Kukufurahisha?
Ah, Salma hujui au?
Yaani sijakuelewa inamaanisha nini?
Salma, usichokielewa nini hapa mpenzi wangu eh? Uelewi mwanamke na mwanaume ndani anafanya nini? Mimi nimekuchagua wewe kuwa mpenzi wangu. Kidogo njoo niburudishe sana.
Yaani inamaanisha mimi naye tufanye mapenzi?
Ndio ulichokisahau hicho. Sio, umeelewa? Kwa hiyo basi haina shida, tufanye haraka muda.
Yaani mimi kwa leo sipo sawa, yaani sipo sawa.
Hakuna cha kuwa sawa. Utakuwepo sawa endapo upo kwenye hilo nini. Eh, sio umeelewa? Hebu tufanye, hebu tuache kuchelewesha muda, hebu tu nini kwanza.
Okay, mimi nisikize basi, nisikize kwanza. Mimi kikweli mimi sijawahi kufanya mapenzi.
Wacha wao. Kwa hiyo ni natural. Wow. Sasa hilo jambo kwangu mimi ni dogo sana. Na mimi nitakufundisha vyote. Na mimi katika ndoto zangu naweza kwamba nipate mwanamke wa design hiyo. Kwa hiyo hapo nimekupitisha moja kwa moja kuwa mke wangu. Haina shida.
Alafu kitu kingine mimi siwezi kuvaa nguo mbele yako yani. Kwa hiyo kama unataka nisaidie nikavae nguo chuo.
Giza nikupeleke labda au?
Ah, nitaenda tu mwenyewe.
Ah, Salma.
Uone wapi?
Uone hapo unazunguka hapo nyuma.
Basi sana nakuja.
Haina shida Salma. Ah. Too natural. Ah. Dakika 30 hizi anavua nini? Mpaka sasa hivi. Hapo chooni. Chooni. Ah. Hapo chooni mbali. Hili haliwezekani. Salma.
Mbona hilo ni janga kubwa ambalo limemkuta ndugu yetu.
Tena sio dogo. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Yaani sisi kama sisi kuna jambo inabidi tulifanye.
Tutafanya nini ukizingatia kuhusu umri wetu? Au tutawafanya nini watu wazima wale?
Kaka, acha zama za kizamani brother. Sasa hivi kuna vyombo husika ambavyo vinadili na hayo mambo. Sisi kazi yetu ni kuwasilisha tatizo na wao wanachukulia hatua.
Kama inawezekana basi tukamsaidieni mwenzetu, maana janga lililomkuta sio dogo.
Na mimi sidhani kama kuna. Hem, twendeni.
Ah, dada Husna.
Dada Husna kitu gani? Dada Husna ndo mimi. Unasemaje? Kwanza yani hapa nimetibuka. Uko nilikotoka nakwambia nimetibuliwa, nitamani hata kuua mtu hapa.
Umetibuka nini tena?
Yaani nimetibuka. Yule feti mimi wakunifanyia mimi mambo ya ajabu. Mimi nimemtafutia mdogo wangu tajiri, aende kule akakung'utwe maskini nipate hela mimi jamani. Haya, mwenzangu kaenda kumfungulia mlango usiku, kaingia kaenda kulala. Mimi tena naonekana akili sina. Kweli jamani?
Ya, lakini hata kama ningekuwa mimi ningemfungulia, sio kwa usiku ule, usiku wa manane, saa 8. Hata kama ingekuwa mimi ningemfungulia.
Sasa wewe unamfungulia wewe yule ndugu yako unamjua wewe yule alikotokea. Unamfungulia au na wewe ndo wale wale. Hutaki mdogo wangu mimi akakunguta apate raha za dunia tena. Mnaanza tena maneno maneno kibao. Basi tu na wewe ukakunguta kule mimi nipate hela.
Aku.
Aku hiyo vipi?
Aka.
Mwana kulifaini mwana kuligeti.
Sasa Husna kama hataki jamani, simwache. Mtu mwenyewe bado mwanafunzi na matokeo yametoka, amefaulu jamani, muachie na maisha yake, kwani lazima?
Halo. Haki ya Mungu. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Ka! Mashoga zangu wenyewe ndio wakuniambia maneno hayo. Wakuniambia maneno hayo na wauliza.
Kwani maneno
Midomo mirefu kama mamba mzee.
So hivyo shoga yetu, lakini nataka nikuulize Husna. Yeye lakini mdogo wako sinasikia anasoma na kafaulu.
Kumbe na nyinyi ndio wale wale. Yaani nyinyi ndio wenye roho hivi. Hamtaki watu tutajirike, hamtaki watu tupate hela. Mimi nimtafutia tajiri kule mdogo wangu mimi akung'utwe, apate hela, maisha yaendelee. Nyinyi tena au nyinyi mnataka mkalela peke yenu? Au nyinyi ndio mnataka mkakung'utwe? Basi nyanyueni miguu yenu hapo. Twendeni huko mkakung'utwe.
Yamekuwa hayo tena.
Nyinyi si mnajifanya mnajua sana kutetea? Eh? Nishaambia ya Ngoswe mwacheni Ngoswe. Si mnanielewa? Msije kuyavamia maji ya moto, mtakuja kuungua. Sasa sikizeni niwaambie. Kuanzia leo ushoga wangu na nyinyi umeisha. Si mnanielewa?
Yametokea wapi tena?
Utajua imetokea mtaoni au shambani. Ndio nishasema. Pumbavu.
Mwenzangu, ino kubwa.
We! Simama hapo hapo. Mpuuzi nguruwe poli wewe. Kazi kufuata ya watu wako unaweka kwenye mifuko. Una shida gani wewe na familia yangu wewe? Unaenda kumweka mimi mdogo wangu ndani. Hautaki apate raha za dunia, si ndio? Wewe ushazoea huko, ushadanga, ushachoka, unataka kuweka watoto wenzako ndani, si ndio? Raha ukapate peke yako. Twende basi nikupeleke na wewe.
Dada unijue mtu mzima wapi usiojielewa. Hivyo dada na nini wewe? Wakwenda kumuuza mdogo wako? Unamuuza mdogo wako kabisa kwa ajili ya yaani waache kufuatilia ndoto zake za shuleni wamuuza. Hivyo dada una kitu gani kwanza wewe?
Wewe umesoma? Wewe umesoma?
Ndio, ukiona wote tupo shule. Ina maana ninavyoongea hivi na uchungu. Umeona? Kama mdogo wako alivyokuwa anajitafutia shuleni, sawa?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Kama una uchungu si ukazae.
Niko Wewe yasokuhusu, nishakwambia yasokuhusu usiingilie.
Kama una uchungu unachukuliaje? Wewe unachukuliaje kwanza? Unachukuliaje?
Nishakwambia yasokuhusu usiingilie.
Unachukuliaje?
Wewe unasemaje kwanza?
Unachukuliaje kwanza? Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe dada, dada kumbe
Wewe mwenyewe akili huna. Wewe umesoma, wewe mwenyewe akili huna.
Tumesoma ndio, tunasubiri majibu.
Majibu.
Tunasubiri majibu.
Acha nimuonyeshe huyu.
Yaani huo
Mdanganyi mkubwa Alafu unasemaje?
kumbukiza mdogo wako sawa? Na wewe toka.
Niangalie dada unaziweza wewe.
Wewe yo yo yo
Wewe unaziweza na
Achana nao kucheti hao. Anataka
Yeah!
Hamna soko mjini.
Nyinyi
Hamna soko.
Mmeshindwa kwenda nyinyi mnapeleka hadi wadogo zenu.
Muone hiyo.
Soko mjini hapa.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji.
Sasa ndo nimemleta. Habari ya kwanza kunipigia simu, oh kanizingua, mimi sitaki. Habari za kelele sifanyaje? Nimemaliza kazi yangu, nimeleta mpaka mlangoni mchana kweupe. Wewe mwenyewe unaona, unajua sinaga shombovu.
Kabisa shemeji.
Haya, nimekuletea huyu hapa.
Dada, Dada usinifanyie hivyo jamani.
Hebu sogea huku. Wewe, sitaki kelele. Nitakubamiza sasa hivi, unanijua. Oho. Shika.
Sasa shemeji, kwanza hii.
Eh. Naona nakupendaga shemeji yangu. Wewe tena unaga baya. Sasa shemeji yangu, enjoy yourself wazungu wanasema.
Dada.
Wewe mkele, nenda. Tena jishikilie, jikaze vizuri.
Salma. Hivi wewe ulikuwa unachukulia mimi chizi, si ndio? Wewe kuweza kunikimbia mimi ile siku? Hivi mimi unachukuliaje mimi? Unachukulia unaniweza sana eh? Wewe unajua mimi natumia gharama gani kwa ajili yako wewe? Unajua natumia kiasi gani kuihudumia familia yako? Alafu unaleta, yani unaleta zenge zenge. Ulijiona mjanja sana siku ile kunitoroka, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie. Leo iwe isiwe.
Lakini sasa mimi sihitaji.
Jambo la ni ish. Utajua mwenyewe.
Hatimaye baada ya maombi yetu yote, Mungu anatuonyesha njia sasa. Maana huwezi amini rafiki yangu. Tulipangiwa wote shule za vipaji. Na nimejaribu kuangalia pale umepangiwa Feza Girls na mimi nimepangiwa Feza Boys. Ni jambo la kumshukuru Mungu baada ya maombi yote.
Ah. Kweli ni jambo la heri, lakini kwa upande wangu mwenzangu siko sawa kabisa.
Nini shida tena?
Mama dada ananiambia niende nikae nyumbani kwa fami. Kile ambacho kinaniumiza sana yani. Ukiangalia mimi mwanaume sijui afya yake, sijui katokea wapi. Yaani nasema kwamba inaniwia vigumu sana.
Kwa hivyo ni mtihani. Lakini mimi ningejaribu kukushauri, jaribu kuwakatalia, pengine unaweza kukuelewa.
Ah, ni ngumu lakini tajaribu kuwashawishi. Tajaribu tu kuwafanya waelewe.
Yaani najua unapita kipindi kigumu. Natamani nikusaidie kwa nguvu zangu zote lakini pole sana.
Ah, basi sawa, mimi nitawashawishi tu.
Mambo vipi brother?
Poa poa, fresh vipi mdogo wangu?
Namshukuru Mungu. Brother, mimi nimekuita hapa kwa mambo hayo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, unaponiona mimi hapa pamoja na rafiki yangu hapa akiwemo na mdogo wako, tumepata ufaulu mzuri sana shule na tumepangiwa shule nzuri sana za kwenda kusoma.
Ndio.
Lakini sasa changamoto inapokuja, vitendo ambavyo vinatokea pale nyumbani kwenu, sisi hatupendezwi navyo. Mdogo wako wewe sisi ni nani? Ni rafiki yetu mkubwa sana. Lakini anafanyia unyanyasaji wa kijinsia, sisi hatuwezi kulikalia kimya.
Kwanza naomba niwape hongera kwa ufaulu mzuri mliopata shuleni pale. Kwa mimi kama mimi juu ya swala la mdogo wangu naumia sana na nimejitahidi sana kumwelekeza mama, lakini mama hana mwelekeo mzuri juu ya mdogo wangu. Na mimi nashindwa kufanya lolote kwa sababu mama ndo tayari kashatoa kauli. Je, unadhani nitafanya nini?
Kaka, wewe mtoto wa kiume kwenye ile familia. Kilichotakiwa utakiwa upambane. Baba yako amefariki ukiwa kwenye umri mdogo sana. Sawa, sasa hivi pale mama ndio kiongozi, lakini mtoto wa kiume hakuna mtoto yote pale wa kiume kwenye familia yenu. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi unatakiwa upambane. Sawa. Sisi hatupendi mdogo wako anayoyapitia. Tunachokitaka sisi sasa hivi mdogo wako atimize malengo yake na tumuone akiwa na furaha.
Mimi nishawaelewa wadogo zangu, nitalifanyia kazi lili swala ambalo mmeniambia, mmenifikishia, na mimi kama kaka yake ili swala linaniuma sana. Basi hamna shida, niwaahidi tu kwamba nitalifanyia kazi.
Tena kaka, kama ikiwezekana fanya kazi, yani ilifanyia kazi kwa haraka zaidi.
Juu ya hili swala mimi nimeumia sana, lakini naomba niwaahidi kwamba mimi hili swala nitalifanyia kazi juu ya mdogo wangu na mambo yatakuwa fresh kabisa. Mimi naomba niwaache.
Basi sawa kaka, haina shida.
Poa.
Nestori ndugu yangu, nimekuita hapa. Yaani kuna jambo ambalo linanisumbua sana. Yaani sikufichi.
Yule mwanamke kaja jana nyumbani ananiambia mjamzito.
Mungu wewe.
Nestori, katika mtu nilijua ana akili, wewe nilijua una akili. Yaani katika mtu nilijua rafiki yangu, wewe nilijua rafiki yangu. Sikuelewi. Yaani unafurahi, unajisikia raha kabisa.
Yes, jambo la heri ndugu yangu. Kitu cha msingi itakuwa kumshukuru Mungu na kwambia Mungu asante. Kwa sababu ndio kila kitu. Labda nikwambie kitu kimoja. Mungu alituumba duniani aliwaambia binadamu au alisema katika maandiko matakatifu, alisema enendeni duniani mkaijaze dunia. Kuijaza dunia sio mimi na wewe kutembea tu kulandalanda, hamna. Yaani lazima uwe na mwanamke wa kufanana na wewe ili mkazae watoto. Sasa nashangaa ndugu yangu, Mungu akupa neema, kakupa baraka, kakupa kila kitu. Amekupatia mwanamke ukampa ujauzito, jambo la kumshukuru Mungu.
Hivi wewe unavyofikiria, mimi lengo langu lilikuwa kuoa? Umri huu mimi nioe? Eh? Umeshatumia pesa zangu zimeisha, leo hii unakuja mbele yangu mimi nakueleza janga kama hilo, unafurahi furahi tu, si ndio?
Wewe mfahamu, sikiliza nikwambie bwana. Nisikilize vizuri. Acha maneno ya Uswahili, acha utoto. Ushakuwa sasa, acha mambo ya kitoto. Hizo pesa ulizotumia kwangu umetumia kwa faida, nimezifanyia kazi. Acha utoto bwana, hebu furahi. Mtoto mzuri kama yule.
Nisikilize Nestor. Nisikilize kwa makini. Nilikuamini na niligundua wewe ni rafiki mwema. Kumbe Nestor wewe ni mnafiki.
Ha. Ah, poa.
Ndio nini sasa? Mmefurahi kwa kilichotokea juu ya mdogo wangu. Mmemharibia ndoto zake za maisha, kuzalilika kama vile huyo Fami kuleta hela hela hapa nyumbani. Mmefurahi. Nini mama mnafanya? Mdogo wangu mmeshamharibia ndoto zake huyu. Mmeshamharibia ndoto zake mdogo wangu mpaka sasa hivi, na dada naye simuelewi, ndo anayekupa ushawishi wewe. Mpaka mdogo wangu sasa hivi amechezewa na sasa hivi ana mimba, kasharibikiwa ni kiufupi mdogo wangu. Mama unamaanisha nini?
Mwanangu, mbona unatoa maneno makali? Huyu ni dada yako.
Hakuna mama, hakuna. Yaani dada ndo anakushauri alafu unaniambia mimi huyu dada yangu alikuwa hana ushauri mzuri kwako mama. Mimi ndo nilikuwa niko sahihi kwako. Ila wewe ulimsikiliza huyu. Mpaka sasa mdogo wangu nadhani hata yeye pia moyoni anaumia juu ya hili swala. Basi hakuna shida mama. Mimi nitastendia kote, nitaenda serikali za mitaa, nitaenda uongozi wa juu. Na hili swala nimelianzisha mimi na nitalimaliza mimi. Mimi nakwenda mama. Sina haja ya kuongea sana. Naenda narudi.
Yani hapa mwenzenu hata sielewi, najiona nipo nipo tu.
Kila siku uelewi una shida gani jamani?
Labda mwenzetu ataelewaga huko mbinguni. Maana
Habari zenu?
Salama. Nimemwona shemeji yetu alivyo mzuri. Yaani hiyo bahati ningeipata mimi hapo. Hii, mbona mngekoma?
Hebu wacha kwanza ujinga huko. Yaani baada ya kumhurumia mwenzetu, wewe ndo kwanza unaongea tena.
Namshangaa ushoga yetu na yeye. Wewe muone Salma kilichomkuta huko, huyo Fami atakupa nini? Fami mwenyewe maisha yake hayo tu, Fami Fami kila sehemu. Achana naye, kuna mambo mengi ya kufikiria jamani, kuna kazi, kuna shule, kuna nini. Huyo Fami kitu gani? Badilikeni jamani.
Basi yaishe bana. Kunanga tu kila muda. Yaishe basi.
Haya, yameisha. Sisi tunaondoka zetu.
Salma, vipi mbona asubuhi asubuhi kwangu afu bila taarifa yoyote? Kuna shida bwana?
Yaani Fami wako kuniuliza umekuja kwako bila taarifa? Hivi Fami, mimi unanichukuliaje lakini?
Nakuchukulia ni mtu kama watu wengine tu. Hebu zungumza haraka haraka. Maana nataka nitoke.
Okay. Mimi najua ulichokuwa unakitafuta ushafanikiwa. Anyway, na ujauzito.
Mimba. Oh, ni ya nani? Maanake vijana wa siku hizi changamoto sana.
Hebu shtuka. Hivi Fami, umekuja kwangu ulikuta nimetumika? Au unahisi huu ujauzito utakuwa nani mwingine? Au unafurahia kuharibu maisha yangu? Huu ujauzito unahisi utakuwa nani mwingine? Hebu jitambue basi.
Kwa ndio hivyo mwenyekiti yani. Da, rafiki anapita kipindi kigumu mno, tukamata uje tuliwasilishe kwako, tuone unatusaidiaje.
Nimewasikia vijana wangu na hili nitalifanyia kazi. Mimi kama mjumbe na mwenyekiti wa shina, hili lazima nilifanyie kazi, kwa sababu hawa vijana wanachokifanya ni unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, na huo ni uvunjifu wa amani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, nitalifanyia kazi hili swala.
Wasiwasi wa The Boy na Nestor wanabidi wajibike sana mwenyekiti juu ya hili swala.
Kwa hilo ondoa shaka, hao lazima wakamatwe, sheria ifuate mkondo wake. Maana nikilifumbia macho hili swala lazima litakuja kuleta mpasuko mkubwa kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo nitalifanyia kazi kama mlivyoniletea. Kesho asubuhi nitaanza nalo hili.
Basi hamna shida mwenyekiti, tunaomba sisi twende tukuache nyumbani.
Pumzika kwa amani. Asante sana.
Mlichokifanya ni jambo zuri.
Asante sana.
Hamtakiwi kuchukua sheria mkononi.
Asante sana mwenyekiti. Sisi tunaomba twende.
Karibuni sana.
Asante sana.
Haya ni maisha gani unaishi? Unaishi maisha ya kuigiza. Umewadanganya watoto wa watu, umewaharibu. Leo inajijutia, nafsi yangu inauma. Mtoto wa mtu kapata mimba, sijui namweka wapi. Niliwaongopea kama nina pesa, lakini yale yote, Mungu nisaidie. Pesa zangu zote zimeisha. Wakina Nestori wamenikataa. Sijui nitafanya nini. Mtoto wa kiume sina budi kuondoka, maanake sijui wana kijiji wa mji wanawaza nini kuhusu mimi. Naumia, nimeharibu ndoto za yule binti. Mungu nisaidie.
Mbona yai?
Nestor, mimi nishaharibu kaka, nishaharibu.
Sasa kama unaharibu unafanyaje?
Yaani sikiliza nikwambie. Mimi hapa siwezi kukaa tena. Kwa sababu yule binti tayari ana mimba. Alafu mimi sijui ndaelewekaje. Na tayari majibu yametoka, yule mtoto kafaulu. Yaani ninapokuambia sijajua nini kitafanyika. Hapa nilipo nakwambia sina pesa na yule binti tayari mjamzito. Sijajua mimi. Nisikize kabisa. Mimi nawe tutawasiliana. Sijui umenielewa?
Sasa fahamu ndugu yangu. Sasa mambo gani sasa?
Vipi familia? Mbona umepotea kinoma ile? Au ndio upotusheni nini? Maana ndio sio kwa ubize huo mwanangu.
Ah, si unajua tena mangu mtikasi ya mtaani nini? Afu kizingatia na mimi kombi yangu ngumu kinoma. Sema tuachane nao. Hivi vipi kuhusu Salma?
Da, mwanangu kuhusu Salma tumefuatilia ila mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeamua kuviachia vyombo husika vifanye kazi yake, maana da anapitia kipindi kigumu sana.
Nimefanya vizuri sana, hasa nikusifu kwa kusimamia kila hatua na kujua nini hatima yake.
Ya, ni kweli mwanangu, yani tumefuatilia kinaga ubaga, yani mpaka sasa hivi tunavyoongea nasikika kwa Fami kakimbia. Lakini Nelson mpaka dakika hii ikashikiliwa na sheria na sasa hivi yuko katika vyombo husika ili apate stake yake. Yaani hapo tunafuatilia kuhusu bi mkubwa na dogo ile tujue wanaisha katika hatima gani.
Kwa kaka, usijali, kama ukihitaji msaada wote tuko pamoja.
Fresh.
Mama, dada, mtu kama kijiji kimefanikiwa sasa, si ndio? Mama, mmeharibu maisha yangu, mmeharibu ndoto zangu. Hebu niangalieni mimi sasa, nina ujauzito. Nina ujauzito hata usiokuwa na baba. Kweli? Kweli lakini mmenifanyia hivi mimi lakini. Dada, kwa nini? Hebu angalieni kila kona ninapopita anasema mimi tu. Kila sehemu ninapopita anasema mimi. Mmeharibu maisha yangu. Sasa hivi siwezi kuendelea na shule, siwezi kuendelea na masomo yangu. Mlikuwa mnachanganyikiwa kwa ajili ya hela za yule kijana. Ziko wapi sasa? Ziko wapi hela zilizokuwa nawapatia? Nyie ndio familia yangu nilikuwa nimebaki nayo. Nyie ndio watu mlikuwa mnataka mnishike mimi mkono. Kwani lakini mmenifanyia hivyo?
Lakini mdogo wangu, utafanyaje? Hayo yashapita.
Dada, ishapita. Yaani kwa unasema tu kusema ishapita.
Sasa tutafanyaje mdogo wangu? Ni kama ajali tu kazini, bahati mbaya.
Dada, yaani unasubutu vipi kusema hichi kitu ni ajali na wakati ulikuwa unafanya ukiwa na akili zako timamu?
Tusameane.
Kweli? Nitatimiza vipi ndoto zangu mimi nikiwa kwenye hali kama hii? Kuwa na mimba ambayo hata haina baba. Kwani lakini mmenifanyia hivyo? Sawa. Mimi nadhani mmefurahi. Na Mungu atawalipa. Tumbo mama.
Mungu wangu wewe.
Mama, mshike huku bega langu, mshike huku.
Dada naumia.
Nyanyuka sasa, jitahidi.
Ah, taratibu taratibu jamani naumia.
Sawa, jitahidi sasa. Damu hizi mama.
Mungu wangu wewe mwanangu jamani.
Pole.
Jamani mwanangu jamani.
Hodi hodi. Hodi.
Karibu. Ah, mwenyekiti.
Naam.
Karibu.
Asante sana, nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Salama.
Ndio. Nimemkuta mama yako?
Mama hayupo, ametoka.
Ah, lakini si vibaya. Kwa kuwa nimekukuta wewe, nadhani ni vizuri pia. Nimefika hapa kuwapa taarifa ya wito mnahitajika katika ofisi ya serikali za mitaa, lakini pia kulingana na haya yanayoendelea katika mtaa wetu, ndiyo maana mimi nikafika hapa kuja kuwahitaji nyinyi, niwape taarifa hiyo, muje serikali za mitaa kesho saa 3 asubuhi.
Kuna usalama lakini mwenyekiti?
Usalama upo lakini haupo kwa haya yanayoendelea hapa.
Sawa mwenyekiti.
Kwa hiyo kesho naomba umwambie mama yako kesho saa 3 asubuhi na wahitaji katika ofisi ya serikali za mitaa.
Sawa, hamna shida mwenyekiti. Nimekuelewa.
Tumeelewana?
Tamwambia.
Basi naomba ufanye hivyo.
Mwenyekiti, haingii ndani?
Hapana. Kilichonileta hapa ni kuwapatia nyinyi taarifa, si vinginevyo.
Haya mwenyekiti.
Haya, sawa.
Mwenyekiti, hata maji hutaki?
Hapana.
Maji.
Sihitaji maji. Ningekuwa nahitaji maji ningekwambia.
Kwa rafiki yangu ana matatizo nilopitia. Na tangu siku hiyo imetokea sana kumchukia mama pamoja na baba yangu. Ila ninachofurahi kwa sasa nimepata nafasi nyingine tena. Naweza kuendelea na masomo yangu. Kikweli nafurahi sana kupata hiyo nafasi.
Da, pole sana Salma, pole kwa matatizo uliyopitia, ila kwa nafasi uliyopata jitahidi katika masomo, soma, muombe Mungu. Mimi na imani tu ipo siku Mungu atakusaidia.
Nashukuru sana rafiki yangu. Mimi na imani kwamba nimepata nafasi nyingine tena kuanza maisha yangu mapya. Nashukuru sana.